Moja, kuna mambo mawili kwenye swala la mitandao. Jambo la kwanza ni changamoto zilizomo ndani ya mitandao, namna gani kijana wa Kiislamu anaweza kuzikwepa na kuweza kuzipuuzia asiziangalie. Lakini la pili ni umuhimu wa mitandao, namna gani kijana wa Kiislamu ataitumia mitandao kwa malengo mazuri na kuweza kufikia matarajio yake aliyokuwa nayo ya kidunia na ya kiakhera. Mitandao ni shamba muhimu sana kwetu sisi vijana wa Kiislamu. Walioanzisha hawakuanzisha kwa ajili yetu, walianzisha kwa mipango yao na kwa malengo yao. Sasa sisi kama vijana wa Kiislamu ambao tuna malengo ya kuwepo hapa duniani, hatutakiwi kuingia kwenye mitandao kwa kufuata yale malengo walioanzisha wao. Maadamu wanaturuhusu kufanya ya kwetu, na sisi tunatakiwa tuingie kwa ile risala yetu tuliyokuwa nayo na malengo yetu tuliyokuwa nayo, ili tuweze kuitumia hiyo mitandao walioanzisha wao kuhakikisha tunafikia malengo katika yale ya kwetu. Hili ndio jambo muhimu sana ambalo vijana wengi wa Kiislamu wanatakiwa kulifahamu, lakini kwa bahati mbaya bado wengi hawajalifahamu hilo. Tunaingia kwenye mitandao kufuata malengo yale yale yaliyowekwa na wale walioanzisha mitandao. Ukiwa na picha za uchi, na sisi tunaingia picha za uchi. Ukiwa na mambo mafilamu ya uchawi, na sisi tunaingia mafilamu. Yaani tunafuata yale yale tu ambayo wao wameyaweka na sisi tunakwenda nayo. Hili ni jambo la kusikitisha kwa vijana wa Kiislamu kuburuzwa. Kijana wa Kiislamu, kama umeshindwa kuanzisha kitu, mtu mwingine akaanzisha, tumia kwa malengo yako, usitumie kwa malengo yake aliyoanzisha, ili mradi tu anakuruhusu. Kama hakuruhusu, achana nao, lakini kama anakuruhusu waweza ukafanya la kwako, basi wewe ingie ufanye la kwako. Kwa kusema kweli ni semina muhimu sana, na mimi natamani angeniambia mapema Sheikh Ahmed, mimi nikaleta baadhi ya vijana wakashiriki, lakini
Bado siku bado zipo kama siku mbili kabisa.
basi inshallah tutaangalia namna ya kufanya, lakini ni muhimu sana jamani. Ulimwengu umeharibika, vijana wa Kiislamu wamezama huko, watu wanaogelea huko hata watu hawajitambui. Leo hii Sheikh Ahmed namuona kwenye mitandao anaweka clip nyingi na anaingia kwenye mitandao mikubwa, anaingia na Global TV, lakini angalia clip atakayoweka Sheikh Ahmed au angalia clip tunazoziweka sisi kwenye Africa TV, angalia watu wanaozitazama, halafu angalia clip iliyowekwa na mmoja katika wasanii wa kwetu hapa, ndani ya masaa mawili, angalia watu walioiangalia. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani unakuta clip ina siku moja ina viewers milioni 1, milioni 2, inafika mpaka milioni 3 wakati mwingine. Wakati mawaidha yanawekwa, waweza kukaa mwezi mzima, akijitahidi sana mtu utakuta 1,100, 1,200. Hii ni kuonyesha namna gani umma ulivyozama kwenye mambo ya hovyo. Sasa sisi ambao tumepata bahati ya kuhudhuria semina kama hizi, tunatakiwa tuwe chanzo cha kuwazindua wenzetu ili tutoke huko tuliko tuje pale panapohitajika. Na kwa bahati nzuri nyinyi nyote hapa ni vijana, na kwa uhakika kabisa mnatembea kwenye mitandao. Sasa je, mnatembeaje kwenye mitandao? Mnakuwa ni nyongeza ya wale au ni nyongeza ya kina Sheikh Ahmed? Allahu a'lam. Mimi naomba nisizungumze sana Sheikh Ahmed, kwa kuacha uendelee, lakini karibuni sana. Hapa ni Africa TV. Yaani hapo ukitoka kwenye ukumbi ukiingia tu hapo tayari umeingia Africa TV. Karibuni sana, tunataka kuja kutembea, ajiangalie mambo yanavyokwenda. Karibuni Sheikh Ahmed hapa kwake. Ukihitaji tu mwambieni atawaleta inshallah. Barakallahu fikum.
Mimi nakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa wakati wako na hichi ambacho ulichotupa.
Jazakallahu khair Sheikh Ahmed. Barakallahu fikum. Jazakallahu khair.
Allah akubarikie na Allah wazee dawa bamkwe.
Allah hayyikum. Shukran, shukran sana. Allah hayyikum.